Wazazi wetu mmetumess, mmetuuzia ukabila, ikaingia kwa mwili, kwa damu na kwa nerves.
Since since
Ndio maana.
Tukachaguana katika misingi ya kabila. Leo hii nchi yetu inaenda kusink chini kwa sababu ya kitu inaitwa tribalism.
Yeah.
Kwa sababu sisi mlituambia sijui kiongozi fulani anakaa hivi, kiongozi fulani anakaa hivi.
Na tumbo na tumbo yao.
Mimi nikiwa Limuru 3 nilianzisha movement ya Gen Z na nika initiate, and I am a grateful woman today because my younger sisters and brothers, they have embraced it.
Brenda oye!
Wamesema Brenda Kangai has been saying, we the youth of this country should not be tribal, we should rely on issues and we should deal with issues affecting our country, not tribal issues.
Ndio hiyo. Yes.
Mimi Brenda Kangai, msichana naweza olewa na Mluya, naweza olewa na Mjaluo, naweza olewa Mombasa, naweza olewa Mkambani, naweza olewa na mtu kutoka Giriama without looking mahali
Hata siku wa manane pia anaweza kakuoa. Siku wa manane.
Oye manane.
nimeenda, kwa sababu hii Kenya ni yetu sisi wote.
Usiku wa manane jo.
Hivyo.
In this country 47 counties, hakuna mahali nimezuiwa kuenda, kukanyaga ama kulala.
Bukusu ndio kuchukue. Bibi yangu
Mnanielewa?
Na Wakalenjin.
Vijana power.
power.
Vijana power.
Power.
I want Kenyans to get it very clear.
Tunakupea picha Salasia.
Ni Mluya.
The brainchild behind the Gen Z movement, and the reason why I was initiating it at Limuru 3 was to end tribal politics
Aha.
Listen, listen, country.
in this country. Because we don't, we as the youth of this country, our common issue is unemployment.
Yes.
Our common issue is high cost of living. We do not have a tribe. Our tribe is one, poverty.
Kenya. And
Na hiyo ndo tunapigana nayo.
And tabling.
Tunapigana na umaskini peke
umaskini
Tabling.
yake. And I'm telling Mr. William Samoei Ruto, we the youth, we initiated this thing in a very peaceful manner. Tukakwambia maisha saizi ishatukanyaga, imetufinya na hatuwezi hata weza afford kukula 3 meals a day.
tumeumia.
Tafadhali jaribu kulegeza kamba, utupatie maisha mazuri ambaye hata mtu akienda kibarua yake ya 500 anaweza ekelea chakula kwa meza na kule na watoto wake. You have denied it. Let me promise you this, Ruto. You have insisted that
Hata another
our ngoja kinani tafadhali.
Kidogo tulia.
I want to tell this and I want to make it very clear and don't interrupt me.
I'm not under.
Mr. President William Samoei Ruto, we came in peace, tukakuongelesha vizuri kwa utaratibu. Tukakwambia sisi vijana tunataka maisha mazuri, lakini wewe ukaamua ni fitina. I want to tell you, si unataka kutu frustrate, we are ready to frustrate you more. Wewe unataka kutunyanyasa, tutakunyanyasa zaidi. We are the youth of this country, we are intelligent, we have academic qualification. Kama ni kuwork computers tunajua, kama ni kurusha mawe tunajua, kama ni umekuja in a ruthless manner, we will deal with you in that manner.
Tunarusha sana. Tunaingia. Tunainua, we know that.
Because we came in peace, tukakupembeleza, lakini haukuchukua kilio chetu in a very smooth manner. You are the father of the nation. You should be a role model and an example to other Kenyans. When you hear 55 million of Kenyans complaining about a bill, what comes in your head, Mr. President? Wewe mwenyewe umechukua advisors, class 2 dropout, Oscar Sudi, somebody who is holding your briefcase ni mtu wa class 2.
Hajui kusoma. Hajui kuandika jina yake.
Wewe, what do you expect from a president who is advised by Oscar Sudi?
What?
Mtu amejua kuvaa juzi. Saizi anavaa mfuto, anajifunga karibu ajinyonge. Juu hata fashion amejulia Nairobi.
Anajinyonga. Tai anafungiwa na maid.
They are the people who are telling you to wear kaunda suit so that you look serious.
Babu na mwamba pia hapo.
Let me confirm to you, the devil wears a kaunda suit in this meeting. Vijana, the devil wears what?
Kaunda Kaunda.
The devil wears what? We will treat William Ruto as a devil who want to kill this nation.
We know him, tunamjua. Tuko ready.
Because we have been telling you for a very long time, Mr. President, tafadhali patia vijana kazi. Uhuru Muigai Kenyatta initiated kazi mtaani.
Ama utoke hapo.
Where did it go?
Alifunga.
Kulikuwa na kazi mtaani, vijana walikuwa wanaenda kibarua napewa 500 na 600.
Akakula.
Saa hizi ulikuja ukaona hiyo kazi mtaani unatoa, upatie mtoto wako Charlene Ruto azunguke huku akituambia ati yeye ni kijana.
Haisaidii.
Kijana wa wapi?
Na
Yeye ni mzee, is not even a youth.
Na
amezeeka.
He's above 35.
kijana yake Nick.
She is above 35 years.
Nick amechukua mpaka mambo ya contact ya stima.
She's my fellow woman, but she's above 35.
Ako menopause.
She should not be talking about youth. Hamwezi tuwekea mama mzee hapo juu hajaolewa mtuambie ni youth. You can't do that.
Mtafutie.
You are not going to intimidate us anymore. And we are telling you on Tuesday, by But before I come to Tuesday, let me tell you this.
Tunadonjo kule
Kuna mama hapa anaitwa Kimani Ichung'wah, sijui nini.
Very good.
na matiti yake kubwa
You are the person there, the committee of budget, you are the majority.
Hizo mambo ya muku.
Mwambie
anapandisha always
Wewe mwenyewe unajua the people of Mount Kenya are 54% wenye wanachangia katika uchumi ya nchi, lakini wewe mwenyewe ndio unataka kuchangia uchumi ya hao watu ianguke. Watu wetu wa Mount Kenya, they have invested in real estate hapa Nairobi. You want to tell them ati wakikufa watoto wao they will not inherit those houses, they will be inherited by government. No, not government. You want to inherit them because you are thugs and we will not go to allow it. Wakenya hatutakubali kutumiwa vibaya.
Tumekota,
Tujenge manyumba na loan, alafu thugs hapo wakuje waunde kitu yao yenye hata tuelewi, waseme ati nyumba ukikufa itaenda nini. Saizi wameachana na mambo ya affordable housing, wameenda kufocus na personal property. Mr. William Ruto, we are watching you. So tujadiliane hivi vijana.
tunakuonea
On Tuesday, we are going on one agenda.
Ruto must go.
Either Ruto to drop out that bill, the entire bill, or I resign aende.
Aende ama aende kwao kasha
itakuwa ni udikteta
Aende kwao tu Sugoi. Because let me tell you this, Mr. President, in a very respectful manner, Kenya has 55 million people, and our will cannot be determined by 300 people who are tumbocrats in parliament.
and
And in fact, hao wanawake wote wamenominatiwa huko parliament, most of them are menopause.
like Mudavadi.
That's the reason why wanapitisha nini?
hawazai, hawana watoto.
Wanapitisha pads. Juu walimaliza kunyesha kitambo.
Mashuga mummies, the sugar mummies.
Wengine, they are prostitutes, they have been used.
Yeah, wanatumia vijana huku.
Washamaliza kunyesha, so they don't know the value of pads. I want to tell you this.
Hawajui hata wanyeshi.
Mr. President, we came in peace and we are coming in peace and we are giving you a warning as the youth of this country.
Kimani Ichung'wah ananyesha na anapandisha pampa. Sawa.
When it comes on Tuesday, give us maximum security. Let us express our will.
And don't shoot.
We do not want to be shaken by any way. Kwa sababu sisi tujakuja kwa ubaya, tumekuja kulilia haki yetu. Or you drop out the entire bill and we'll be satisfied Kenyans. Mimi nataka nikienda kibarua nikipata 500, mtoto wangu anaekelea chakula kwa meza. I don't want nikienda 500, mtoto wangu haezi kula, mtoto wangu haezi vaa, haezi enda shule. What kind of country is that? Let's talk about issues. Juu kuna watu ambao wanatutukana kwa mitandao. Wanatuambia president ni wao. Sijakataa. President ametoka Sugoi. All these rules are being implemented there.
Anaturudisha hizi zile enzi za kale.
Wewe utatolewa kwa hizo sheria. Juu wewe uko na ukabila sana. Unasema president ni wenu. Wewe ni polisi umeshika bunduki, you want to shoot that young Kenyan who is advocating for your rights. Unataka kumwekelea bunduki. Wewe mwenyewe utakuwa excluded kwa hizo vitu. Tutaumia sisi wote kama Wakenya. Hakuna mtu atatengwa na hiyo bill. Ikipita, ukuwe wewe ni Mjaluo utalipa. Ikuwe wewe ni Mgiriama utalipa. Mkamba, Mkikuyu, you will not be spared.
Mkale.
Na ndiposa vijana wa Kenya tujadiliane. Sisi tuko na nguvu zaidi ya wazazi wetu ya kukomboa hii nchi. If we want, we will save it. And we must say no to impunity anytime a leader comes with ruthless leadership.
Na tunaanza na wewe. Tunaanza kwanza na wewe.
Because these leaders, they do not care about us anymore. They do not care about us anymore. And the last thing, as I conclude, the government, if you know you will not give the youth work, kindly abolish education system.
Yes. Yes.
Kukae bila shule.
Yeah.
Tukae kama hatusomi, tukae tu mazombi, watu wajinga.
Yes.
Because there is no need of kuambia mtu mumutandike viboko kutoka class 1, anyoroshwe akifika form 1 to form 4, arudi akaziwe university, anyimwe help, aanze kubeba chakula na mikebe akienda shule, alafu ikifika wakati wa kazi hakuna kazi.
Aende shule. Na chi.
You better abolish that work.
Oscar Sudi ndiye ako na kazi.
Tukue kama Kasudi, tukue class 2 dropout. Juu si yako na kazi na ni class 2 dropout. So maybe the Kenyan system of getting work is a class 2 dropout. If you become a fool like Oscar Sudi, you get job. If you drop in class 2 and 3, you get job. Because there is no need of kusoma up to form 4, up to university. You have degrees, you have qualifications, there is no work. That's the reason why officers wanaona wanapitia kazi ngumu. Officer alipatiwa bunduki na D minor, anaadresiwa na mtu alipata A na akapata first class honors. Anakasirika, anapiga huyu mtu bunduki.
Good.
Officer, si mimi nilikwambia usisome. You still have time to go to school, learn, get education na ukuwe na akili.
Alikaa nyuma.
And I'm asking the government, when we are done with this demonstration, kindly revisit the police, the people in police service.
Yeah, say to
Anybody with a D minus, D, atoke.
You cannot give an idiot a bullet, nini, a gun and a bullet. You cannot give a fool, somebody who is empty upstairs, umpatie bunduki.
Illiterate, illiterate. MB de.
This person ata feel intimidated na the people who are learned. Ofisa, mimi nimekuwa maandamano zote. Ofisa anasikia kijana akiongea kizungu, anakuwa intimidated, anaona kama anatukanwa. Ni nani alikwambia ushike bunduki kama hujasoma? Who told you to hold the gun if you are not learned?
Wanatuua bure, wanatuua bure.
Eh? Ni nani alikwambia?
Waende Haiti, waende wakulwe.
Eh? You see, now ukienda Haiti na wanaongea kizungu ya mapua, utashoot wote na wao wakushoot because barbecue is there not to tolerate nonsense, to deal with you.
Aende Haiti, aende akagenya. Aende Haiti.
Ana second thought,
Huko tu ni kugenya anaenda.
Aya, this is now my speech for today.
second thinking.
I want to speak because of the man called Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, umetubeba ufala. You want to divert attention. Unalialia kwa kanisa kwikwikwi, unataka tukupanguze machozi. You are not a child. You are a very grown man, an old man who cannot cry, anataka kupanguzwa machozi na vijana. We can't do that. You cannot fool us kukuja kugeuza kizungu mingi, oh nateswa, oh nateswa. Unateswa, ulikuwa na Ruto leo ulikuwa unafanya nini? Si nimeona uko karibu na Ruto, ulikuwa unafanya nini na yeye?
The way hiyo ni idea.
Mtu anateswa anafanya nini na Ruto?
By the way hiyo ni idea.
Una si anatoka hapo.
You want to take us as fools? Rigathi Gachagua, from when the people of Mount Kenya MPs, the fools, walipitisha bill, what have you spoken about it? Umetoa speech gani? Ni nini umekashifu?
Alinyamaza.
Usitubebe ujinga, Rigathi. I said this thing one month ago. Watu wakanitukana, nikawambia Brenda. Nikawambia mimi Brenda naonanga mbali sana. I'm a very good person in analyzing politics. Rigathi Gachagua is here to fool us that wamekosana ndio win Mount Kenya. The people of Mount Kenya, you must be very careful. Juu vile hiyo bill imepitishwa, Rigathi hajatoa sauti. Leo alikuwa kwa koti ya Ruto hivi.
Wakicheka.
Mtu ambaye anateswa, ananyanyaswa.
Wakicheka.
Somebody ambaye analia yeye ni mtoto anatandikwa. And I'm asking you, Rigathi, hata ukitandikwa, unyoroshwa, unyongwe, who cares? Do you think we cares? Kenyans cares? We care about our stomachs, they are empty. Tuko na njaa. If you can stand and defend the rights of the people of Mount Kenya, tunaweza kuhurumia. But as long as sheria zenye zinakuja kuumiza uchumi wa watu wa Mount Kenya zinawekwa na umenyamaza, we will treat you as those a part of those leaders who are mistreating Kenyans.
Analala. Analala huu.
Because Rigathi Gachagua, you cannot keep telling us nanyanyaswa, nateswa, nateswa, nateswa.
Analala. Yeye ndiye analala.
Wewe ni mtoto. Ruto, nyorosha Gachagua viboko basi. Tuelewe huyu mtu unamtesa. Mtandike mbele ya watu, tuelewe. Kwa sababu this person ameshikilia Ruto hivi kwa makwapa leo, but ni anatudanganya. What are you doing with it? Lastly, to our Mount Kenya MPs, tusiwaone kwa matanga. Tuheshimiane. Msikuje kutoa michango kwa matanga.
Kanisa.
Kanisa, and I want the church to listen to me carefully. Sometimes ago, when I was a young child, I used to go to church to get inspiration, to get hopes. Saa hii kanisa imegeuka ya pastor akimalizi kuhubiri ujinga, anarudi ana invite politician. Anakuja anatoa 500, 200, 500, anarudi anakuja na millions zenye wameibia Wakenya wanatoa hapo. I want to tell you, our bishops, tunawaangalia vibaya sana na pastors.
Waambie, waambie.
And we the youth, we want to be empowered by the church. Si tukandamizwe na kanisa, kwa sababu kanisa kama ukweli kuna Mungu, hiyo ndio ili yako tupate hope. So if the church iko part ya kutukandamiza, si basi shetani arudi atutawale ama aje vijana?
Ni ukweli.
If kanisa ndio inatunyanyasa, si shetani atoke chini akuje apatane hapa duniani atupiganie?
Na tupiganie.
Mwambie adonje tu. Ah, kuja adonje.
Because the church has failed. The devil has taken over.
Wache kutupigia makelele na maspika hapa.
Kwa sababu the first devils are those pastors and archbishops wenye wanapokea honga, na si wote. Na mimi nataka kuweka ule pastor yoyote ambaye atakufukuza politician. And lastly, MP, unakuja kwa mkutano umevaa saa ya milioni 10. Unarudi unatukana mwananchi mwenye alisimama kwa ballot paper. Kuna mtu nimeona anaitwa Kororia. Unatukana watu, unapitisha bill alafu unaenda unawapea unga ya moja moja. Wamama wetu mnatuangusha hapa Murang'a. Hapa Mount Kenya mama wetu mnatuangusha.
Njaa iko mingi.
Mtu anakuja anapitisha bill mbaya, anakuja anakupea unga. Hiyo unga utakula miaka ngapi? Hiyo unga utakula miaka ngapi? Wewe mwenye unapokea na hiyo unga. So watu wa Mount Kenya ndio wanaangusha hii nchi. Na mimi nataka kuambia baba, kama nchi inaweza gawa kulingana na vile vitu zinaendelea, kama nchi inaweza gawanyika baba, mimi tafadhali baba unikaunti nikiwa huko Nyanza, Na Western, kwa sababu mimi sitaki kuachwa na watu wajinga.
Bibi ya usiku wa manane.
Si ni sawa? Vijana power.
Power.
Vijana power.
Power.
Sema on Tuesday.
Tuesday.
On Tuesday.
Tuesday.
Zakayo afanye nini?
Aji.
On Tuesday Zakayo afanye nini? Aluta continue.
Continued.
Aluta continue.
Continued.
Ruto, you will not take us as your children. Kenya is not your bedroom where you do what you want. This is a country of 55 million Kenyans that need governance, that need accountability of the money that we give.
Personal property. Amechukua kama Kenya ni personal property yake.
Na mimi nataka tuambie Ruto ni mkora.
Ruto ni Mugondi.
Ni mkora.
Hapa Nairobi
Nairobi.
Ruto ni Mugondi.
atarudi kwao uko Sugoi.
Oh, Sugoi.
Ruto ni mkora.
Hapa Nairobi.
Nairobi atarudi kwao.
Uko Sugoi.
Ruto ni jambazi,
Hapa Nairobi.
atarudi kwao.
Uko Sugoi.
Vijana power, vijana power.
Power. Power.
On Tuesday asubuhi na mapema, sneakers,
Saa 12
Tudonjo.
hakuna kuibia mtu, viatu mzuri, kizungu mingi mingi yenye polisi hawaelewi, sneakers flexible,
tuache
Na itaanza saa 11 usiku.
fanya tizi. Na ukiona mtu anajaribu kuibia mtu unamtandika. Sisi hatujaenda kuibia mtu,
polisi wapewe dictionary.
Hakuna kupiga tisa.
tumeenda sisi kutetea haki yetu,
Mambo ya tisa tutaki.
Peaceful.
sawa?
Sasa polisi wapewe dictionary, tuongee kizungu eh?
Na tupatane hiyo siku, kila mtu na wazazi wetu mtu join. This maandamano is not only for youths, it is for entire Kenyans wenye wanafeel wanafinyiliwa, and at the end of the day we feel that the president atakataa kusikiza hao wajinga wanamuadvise, asikize wa Kenya, alegeze kamba na achilie hiyo bill na maisha yetu endelee kama sawa, si ndio?
Yeah. I hate Mr.
Haya, asanteni sana.
Haya.